Babake unakuja huku?
Sijamwambia.
So umekuja.
Juu yeye yuko kazi, anatufanyia kazi.
Sasa huyu msichana ambaye alikuwa na date na Bravo, huyu kaka toto aka kalikuwa kanachukua school fees kakimpa akila aka. Wajua kalikuwa kanamwamini sana sana sana. Wambui anamwambia wewe haujui wavulana unataka ati hajai nionyesha tabia za ajabu ajabu. Wambui anamuuliza wataka uoneshe kwanza ndio ujue. Mamaka anamwambia huyu ya kudanganya, huyu ya kudanganya. Wajua wazazi, Mungu ndio mzazi wetu. Alafu wazazi wetu waliotuzaa ndio the second, ndio wazazi wetu wa pili kutoka kwa Mungu. Hao ndio wazazi wetu wa pili kutoka kwa Mungu. Mungu ndio mzazi wetu wa kwanza. Na ndio maana unaona hata pia wazazi wetu wakaikwa kwa nini, kwa commandments wakasema honor your father and mother so that your days can be long. Sasa wale wazazi wetu huwa wameona mambo ambayo sisi hatujayaona, wanaona mbele kabla sisi tuone. Sasa huyu mtoto alivyokuwa akikatazwa na mamake, mwisho walivyosanitize simu waliona tabia yake hapo na akajionea, kwa sababu mzazi alikuwa against, hataki kabisa, anajua huyu ni sharubaru huyu, huyu hakuna mahali mnakokwenda naye. Ni 2 months ago tu. Can you imagine huyu msichana akiona hizi video za nani za Bravo yuasemaje? Ama mamake akiona yuasemaje? Unaona? Thank God for huyo mama na wisdom yake. Manake sasa huyu mtoto aliwaonaje saa hii? Ama angekuwa yuko wapi? Angekuwa yuko wapi? Ama maisha yake angeendelea kuwa vipi? 2 months ago tu, hatuongei kuhusu 2 years, 2 months ago, jana jana, imagine. Mama aliona mbele. Wajua watoto huwa wanafanya, ama wakati enzi zetu tulikuwa tunafanya vitu, tunaona kama sisi ni wajanja. Ni sawa, ni maisha watu tulipitia ndani. Hope mko poa. Sijui weekend inawapeleka vipi. Hapa tunaangalia tunaona Bravo, little Bravo of 2 months ago. We don't know what got into him mpaka akuwe mkubwa namna hii. Wengine wanasema pesa hubadilisha watu, hatujui. Lakini sasa pia tukiangalia katika hiyo video ambayo ya Bravo ya 2 months ago, Bravo alikuwa tu ambitious. Alikuwa tu ambitious hivyo hivyo kwa sababu alikuwa anachukua hela ya huyu mtoto wa shule wakila na mademu wengine. Bado alikuwa na vitabia vya ajabu ajabu. Sasa lakini we ukiangalia hiyo video, ukimuona huyu Bravo, unaona Bravo wa saa hii vile alivyo mkubwa. Ndio najua gym ziko za kila aina, yani kuna vile unataka mwili yako iwe, kuna vile unavyoifanyia. Amefanya miguu imefanya kazi, yani gym imefanya kazi kwa miguu. Na kwa upande wa manguvu na nini na nini, si vitu ya kawaida ya kushangaza, kwa sababu tunajua wale wanapeana huwa wanatumia madawa za stamina. Unakuta wakitaka kwenda kufanya mishemishe zao wanajidunga yale madawa, wanakuwa na nguvu, wanabadilika. Kwa hivyo hatuwezi kushangaa shangaa sana, lakini ukiangalia hii video na uangalie Bravo wa saa hii vile alivyobadilika within 2 months. Watu walisema pesa kweli inabadilisha watu, na hii ikambadilisha kweli, manake ni pesa ya damu. Wajua vya shetani vinakuja haraka na pia vinaondoka haraka, na vya Mungu vinakusafisha polepole polepole. Mungu anakutayarisha polepole polepole, unakapitia unakapitia unakapitia, baadaye ndio unapata vizuri. Lakini vya shetani vinakuja haraka, na ndio maana mkiangalia miezi 2 iliyopita na muangalie Bravo wa saa hii, where the difference is clear. Sasa pia ukichunguza story ya Bravo, yani ukichunguza pia hii mambo, waweza jikuta Bravo pia hakuingia kwa hii gang kupenda kwake. Yaweza kuwa pia naye ilimramba kama vile inaramba watu wengine. Sasa huyu Bravo mwenyewe, si unakumbuka alishinda ameongea hii kitu, anarejelea anasema ubaya wenu hamnielewi, ubaya wenu hamtaki kuelewa, ubaya wenu hamtaki kuelewa. Anasema I got nothing to lose. I got nothing to lose. Hiyo ni point. Alafu anasema, ndio Freddy anamuuliza what do you mean? Anasema you got your job, you got your family, But me, I got nothing to lose, nothing, nothing. Sasa hatuwezi kujua hii gang ilichukua watu wake ikamaliza, ndio yeye akaamua kusarenda na kukubali kuingia huko, ndio akabaki yeye. Hatuwezi kujua. Kwa sababu akiwa anasema I got nothing to lose, anamaanisha nini? Haya, namba 2 pia ukiangalia vile wanavyosema, anavyosema hivi, kuna mahali alikuwa akiongea akisemaje, kuna mahali hapa kwa hii nini, wakati walikuwa wakimuuliza hapa, maneno yote alikuwa anarejelea, anasema kuna wenye inji na kuna wananchi na kuna wale ambao wanatufanya tuishi. Definitely hiyo ni kitu tunajua, wakubwa wale walioko huko juu wakina OCPD ndio wanawafanya hao waishi. Sasa watu wangu, nyinyi mjiangalilie tu muone huyu Bravo wa saa hii na ule Bravo wa hiyo wakati. Bravo wa hiyo 2 months ago hakuwa aggressive, hakuwa makali makali namna hii. Lakini huyu wa saa hii ndio huyo tunajua madawa yao wanaotumia. Nyinyi jiangalilieni tu alafu mtaniambia. Kindly like the video, subscribe kama huja subscribe, drop your comment, na nawaombea muwe na weekend njema. Mungu awalinde na wapenda zaidi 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 watu wangu.